Kwa jina naitwa Soyai Maziku, nimezaliwa mwaka 2000, nimezaliwa sehemu za kama Bulige kule. Sasa tumekuja huku mwaka 2014 mwezi wa 9 hivi. Tumekaa vizuri mno na watu, tumekaa vizuri, lakini ilipofikia jana mama akasema kwamba Soyai, twende shambani tukanandima mahindi, tukavuna mahindi. Tukaenda shambani tukavuna, tukaweka mahindi sehemu, tukarudi nyumbani majira ya saa 10 akasema kwamba twende shambani tukasomba yale mahindi. Tukaenda shambani tukasomba yale mahindi, tukamaliza majira ya saa 1. Mama kaja nyumbani akafuata maji akaanza kupika, na mimi nikafuata maji nikaanza kuoga. Nikamaliza kuoga nikajipaka mafuta, nikaenda pale kwa jirani pale kwa Nandemela pale nikakaa kidogo, nikarudi tena nyumbani, nikakuta mama pale viazi ameviivisha majira ya saa 2 hivi. Sasa akamaliza akatenga pofugo kwa ajili ya kumpikia yule baba ugali. Akapika ugali kamaliza, baba alikuwa ndani kampelekea ile nani ule ugali, baba kaanza kula na mama naye karudi mle jikoni tukaanza kula. Ghafla tukasikia hodi, mtu anapiga hodi hodi karibu ile, nikamulika tochi hivi, kuna watu wawili yani wamefika hadi karibu na jiko, wanaomba maji ya kunywa. Sema mama, saidieni maji ya kunywa. Wanaongea sauti ya Kisukuma, ya lugha ya Kisukuma. Mama kauliza kwamba nyi mmetoka wapi usiku mnaomba maji ya kunywa? Wakasema kwamba tulikuwa tu polini tumechelewa kwa bahati mbaya. Mama akasema kwamba fuata maji. Nipofuata, nipotaka kwenda hivi, mmoja alikuwa na fimbo akataka kunipiga na ile fimbo, nikaruka nikakimbia. Nilipofika pale, mmoja tena akaanza kunitangilizia, anataka kanae anipige, nikaruka nikakwepa, kwa bahati nzuri nikakimbia kwenda kule hadi kwa Deusi kule kwa jirani. Nikaja naye jirani, nikasikia tu mwano, mama anapiga mwano, kuja kufika hapa sehemu hizi hapa, mama wameshamaliza na kumkatakata kabisa, amekufa. Na baba naye yani toka ndani kwa ajili ya kumsaidia mama, alitoka na mkuki akataka kwamba mkuki aliporusha hivi akakatwa panga ya hapa shingoni hapa mkono wa kulia. Baba naye kakimbia hadi kaenda kuanguka pale kwenye ile ujirani pale ndani, majamaa wakaenda.
Lakini chanzo hasa ni nini hamjajua?
Yani chanzo hata sasa hivi najifikiria ni nini kilichosababisha, sijui chochote.
Mama anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Roda Samuel.
Na baba?
Maziku Mageleja.
Baba yuko wapi sasa hivi?
Baba yuko hospitali
Hospitali gani?
pale Ushirombo pale.
Hali ya ulinzi labda katika maeneo yako na haya matukio labda ni yangapi? Ujitambulishe majina.
Kwa jina naitwa Msindi Mbasa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Namarandula. Ilikuwa jana mida ya saa 3 usiku, nikawa nimepigiwa simu na mtu wa bodaboda, kijana yule anaitwa Ezekiel. Aliponipigia simu, mwenyekiti, tunaomba msaada utupatie hela ya mafuta, pikipiki imekosa mafuta. Unaenda wapi? Nimebeba mgonjwa aliyekatwa panga. Wapi? Kitongoji cha Iliamu Cherebi na kamtaka kanaitwa kamtaka kasenta maji. Basi kamwambia amekatwa na nani? Hakuweza kunijibu, lakini alichoniambia mama mwenyewe amekatwa mpaka kufa. Sikuwa na haja ya kuweza kumuuliza swali lolote lile. Kamwambia chukua mafuta hapo senta muende. Basi mimi nikatulia tu, nikaamsha vijana wangu kuanza kupiga yowe mpaka tukafika hapa. Nikaja kumhoji huyu kijana maelezo kama alivyonieleza kwamba wewe uliwaona? Nimewaona sura, sijawatambua. Fitina kwa nani katika jirani huu? Kijana kakana kabisa, sisi hapa hatuna fitina na mtu yoyote yule, na mlikotokea tulikotokea ni salama mno. Sikuweza kumhoji zaidi. Nikakusanya wananchi wa hapa wale majirani, nikaanza kuwahoji kila mmoja mmoja, lakini hakuna majibu ya kusema kwamba hata mmoja amejaribu kutilia mashaka katika familia hii na ujirani.
Basi ikawa nimeshamaliza mimi nguvu nikapungukiwa, nikasubiri serikali kufika. Na ndio.
Kwa serikali yenu inafanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba mnabaki kuwa salama, kwa sababu wajibu wa serikali ni kuwalindeni ninyi muendelee kuwa salama ninyi pamoja na mali zenu, na kuondoa matukio yote ya uhalifu yakiwemo ya kuua watu kama hili lililotokea hapa. Sasa leo kuna tukio limetokea hapa, na naamini matukio kama haya polisi wanafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba hayajirudii mara kwa mara. Kwa hiyo poleni sana. Mimi nimekuja kuwasalimia. Nilikuwa ninaenda kwenye mkutano asubuhi nikaambiwa kuna tukio, lakini pale Msonga na penyewe kulikuwa na tukio. Tumepita hapo asubuhi, lakini tumeona tuje tuwasalimie, tuwape pole, alafu mturuhusu tuende kwenye.